الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ni tarehe 11 ya mwezi mtukufu huu wa Dhulqaada, sawa na tarehe mwaka 1447, sawa na tarehe 29 ya mwezi wa 4 mwaka 2026 miladia. Tunaendelea na Maarij al-Qabul bisharhi Sulam al-Usul fi ilmi al-usul fi at-tauhid. يقول العلامة حاكم ابن أحمد الحكمي رحمه الله تعالى، قال: فصفات ذاته تعالى من الحياة والعلم والسمع والبصر والقدرة والإرادة وغيرها، وكذلك صفات أفعاله من الاستواء على العرش والنزول إلى سماء الدنيا والمجيء لفصل القضاء بين عباده وغير ذلك، كلها حق على حقيقتها. Sifa za dhati yake Allah subhanahu wa ta'ala ambazo ni uhai na ilmu na kusikia na kuona na uwezo na kutaka na nyinginezo. Vile vile sifa za vitendo vyake ambapo ni istiwa, kulingana sawa kwake juu ya arsh na kushuka mpaka mbingu hii ya duniani kila usiku na kuja siku ya Kiyama kwa ajili ya kupambanua hukumu baina ya waja wake na nyinginezo. Zote hizo ni haki ala haqiqatiha, zipo katika uhakika wake. Alimna ittisafahu ta'ala biha bima alimna fi kitabihi wa sunnati rasulihi sallallahu alaihi wasallam, tumejua kusifika kwake Allah subhanahu wa ta'ala na sifa hizo kwa vile tulivyojua katika kitabu chake Qur'ani na hadithi za mtume wake sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Sifa zote hizo zimo katika Qur'ani na hadithi za mtume sallallahu alayhi wasallam. Wa ghaba an jami'i almakhluqin kaifiyatuha, imepotea na kuwa mbali na viumbe vyote sampuli ya sifa hizo. Wa ghaba an jami'i almakhluqin kaifiyatuha, sampuli ya sifa hizo ndiyo imepotea kwa viumbe vyote, hakuna anayejua sampuli ya sifa hizo za Allah subhanahu wa ta'ala. Walam yuhitu biha ilma, wala viumbe vyake hawajazizungukia sifa hizo kwa kujua sampuli zake. Kama qalat Ummu Salama radhiyallahu anha wa Rabi'atu ar-Ra'i wa Malik ibn Anas wa ghayruhum rahimahumullahu ta'ala qalu alistiwa'u ghayru majhul wal kayfu ghayru ma'qul wal imanu bihi wajib was-su'alu anhu bid'ah. Sampuli ilistiwa, kulingana sawa kwa Allah, ghairu majhul, si kwenye kujulikana. Ina maana kunajulikana kwamba Allah amelingana sawa juu ya arshi, hiyo inajulikana kwa uthibitisho wa aya nyingi za Allah subhanahu wa ta'ala. Idhan alistiwa'u ghairu majhul, istiwa kulingana sawa Allah juu ya arshi yake kunajulikana. Walkaifu ghairu ma'qul, na sampuli yake ndiyo haijulikani. Walimanu bihi wajib, na kuamini istiwa ya Allah juu ya arshi ni lazima kuamini hivyo. Wasualu anhu bid'a, na kuulizia hiyo istiwa ni vipi ya Allah, huo ni uzushi. Wa min Allahi risala, na ni kutoka kwa Allah ujumbe huo. Wa ala rasuli albalagh, na ni juu ya mtume kufikisha ujumbe wa Allah.
Wa alaina at-tasdiq wat-taslim, na ni juu yetu kusaddiq na kujisalimisha bila kuulizia ulizia sampuli hizo za sifa za Allah azza wa jalla. Qala wa kadhalika alqawlu fi jami'i sifatihi azza wa jalla, ni hivyo hivyo maneno na majawabu katika sifa zote za Allah azza wa jalla zinajibiwa hivyo kwa jawabu hili la Ummu Salama radhiyallahu anha wa Rabi'atu Rai wa Malik ibn Anas na wengineo rahimahumullahu ta'ala. Kila sifa ya Allah jawabu la sampuli yake ni hili. Qala wa inna wallahi lakaluna hairun fi kayfiyati saraya dami fi a'dha'ina wa jarayani at-ta'ami wash-sharabi fina wa kayfa yudabbiru Allahu ta'ala quta kulli udhwin fihi bihasabi hajatihi. Sisi na apa kwa Allah, lakalun hairun fi kaifiyati saraya dami fi a'dhaina, sisi na apa kwa Allah ni hairun kalun, yani hatujui namna ya kwenda damu katika viungo vyetu, damu inapita vipi katika viungo vyetu. Wajarayani taami washarabi fina, na kupita chakula na kinywaji kwetu hatujui. Wa kaifa yudabbiru Allahu ta'ala quta kulli udhwin fihi bihasabi hajatihi, namna Allah subhanahu wa ta'ala anavyotengeneza chakula cha kila kiungo kwa kiasi cha haja yake. Yote hayo hatuyajui. Wa fi istiqrari ruhi allati hiya baina jambaina, pia kutulizana kwa roho, roho hii ambayo iko baina yetu hatujui. Wa kaifa yatawaffaha Allahu fi manamiha, na vipi Allah subhanahu wa ta'ala anazifisha roho wakati zikilala, hatujui yote hayo. Wata'ruju ila haithu shaa Allahu azza wa jalla, na kupanda roho hizo popote anapotaka Allah azza wa jalla. Wayarudduha idha shaa, na kuzirudisha akizitaka. Allahu yatawaffa al-anfusa hina mautiha wallati lam tamut fi manamiha fayumsiku allati qada alayha al-maut wa yursilu al-ukhra ila ajalin musamma. Allah anazifisha nafsi wakati zinapolala. Wallati lam tamut fi manamiha, na hizo ambazo hazijakufa katika kulala kwake. Fayumsiku allati qada alaiha almaut, anazizuia zile ambazo ashahukumu kufa, anazizuia hazirudi tena kwenye viwiliwili vyao. Wayursilu al-ukhra, anaziachilia hizo nyingine mpaka muda huo uliowekwa na yeye mwenyewe unaojulikana kwake. Yote haya hatuyajui, yote haya hatujui sampuli zake. Wa kaifa yatawaffaha Allahu fi manamiha wa ta'ruju ila haythu shaa Allahu azza wa jalla wa yarudduha idha shaa, anazirejesha roho akizitaka kwenye miili. Hatujui yote hayo sampuli zake. Wa fi kaifiyati iq'adi almayyit fi alqabri wa adhabihi wa na'imihi, namna ya kumweka maiti katika kabri na adhabu ya kabri na starehe zake, yote hayo hatuyajui. Wa kaifiyati qiyami alamwati min alquburi hufatan uratan ghurla, namna na sampuli ya maiti kusimama na kuamka kutoka katika makaburi yao siku ya Kiyama, hali ya kuwa watu hawana viatu, hali ya kuwa wako tuputupu, hali ya kuwa hawajatahiriwa. Yote hayo sampuli zao hatuyajui. Wa kaifiyati almalaika, sampuli za malaika hatuzijui. Wa idhami khalqihim, na ukubwa wa umbile lao malaika hatujui. Fakaifa al-arshu alladhi la yuqaddiru qadarahu illa Allahu azza wa jalla, Vipi tutajua hiyo arshi ambayo hakuna anayeweza kukadiria kiasi chake isipokuwa Allah azza wa jalla? Kullu dhalika najhalu kaifiyatahu, yote hayo hatujui sampuli yake. Wa nahnu mu'minuna bihi, na sisi tunaamini hayo. Kwa ikiwa tunaamini haya, lazima tuamini istiwa ya Allah juu ya arshi yake, bila kuamini imekuwaje, iko vipi na vipi istiwa yake. Kama vile tusivyouliza roho yatolewa vipi, iko vipi roho yenyewe yatolewa vipi, yote haya hakuna anayeuliza. Pia tunatakiwa tusiulize istiwa ya Allah juu ya arshi yake iko vipi, na sifa zake zote Allah azza wa jalla hatutakiwi kuziuliza. Qala kullu dhalika najhalu kayfiyatahu wa nahnu mu'minuna bihi, yote hayo hatujui sampuli yake na sisi tunayaamini. Kama akhbarana Allahu azza wa jalla anhu ala alsinati rusulihi alayhimus salatu wassalam imanan bilghaib wa in lam na'lam alkayfiyya, kama alivyotuelezea Allah azza wa jalla kupitia ndimi za mitume wake alayhimus salatu wassalam, kuamini ghaib, kuamini siri za Allah yaliyojificha tusiyoyajua. Wa illam na'lam alkayfiyya, hata tusipojua sampuli yake, wajibu wetu ni kuamini. Fakaifa bil khaliq azza wa jalla wa asma'ihi alhusna wa sifatihi alula, ikiwa hayo tunayaamini bila kuyaulizia sampuli zake, vipi muumbaji Allahu azza wa jalla na majina yake mazuri na sifa zake tukufu. Walillahi almathalu al'a fi samawati wal ardi walahu alhamdu fil ula wal akhirah walahu alhukmu wa ilayhi turja'un. Allah subhanahu wa ta'ala ana mfano wa juu zaidi hapa mbinguni, katika mbingu na ardhi, na ni zake yeye sifa njema hapa duniani na akhira. Walahu alhukmu, ni kwake yeye kuhukumu. Wa ilayhi turjaun, na kwake yeye mtarejeshwa. Amanna billah wa ashhadu bi anna muslimun, amanna bihi kullun min indi rabbina rabbana amanna bima anzalta wattaba'na ar-rasul faktubna ma'a ash-shahidin. Qala al-allama Hafidh Hakami rahimahullahu ta'ala, infiraduhu azza wa jalla bil irada wal mashia, Kupwekeka kwake Allah azza wa jalla kwa kutaka. Qala baqin fala yafna wala yabidu wala yakunu ghayru ma yuridu munfaridun bil khalqi wal irada wa hakimun jalla bima arada, yeye ni mwenye kubakia, fala yafna wala yabidu, Allah hafi wala hamaliziki, wala yakunu ghairu ma yuridu, wala haliwi isipokuwa alilolitaka Allah. Munfaridun bil khalqi wal irada, ni mwenye kupwekeka kwa kuumba na kutaka. Wa hakimun jalla bima arada, na mwenye kuhukumu ametukuka Allah, ana hukumu anavyotaka. Qauluhu baqin kama annahu al-awwalu bila ibtida fahuwa al-baqi bila intiha, kama ilivyo kwamba Allah ndiye wa mwanzo bila kuwa na umwanzo mwingine, fahuwa albaqi bila intiha, yeye ndiye mwenye kubakia bila kumalizika. Ay kamala ibtidaa liawaliyatihi kadhalika la intihaa liakhiriyatihi, kama ilivyo kwamba hakuna mwanzo kwa umwanzo wa Allah, vile vile hakuna mwisho kwa mwisho wa Allah azza wa jalla. Fala yafna wala yabidu bal huwa almufni almubidu. Allah subhanahu wa ta'ala hafi, hamaliziki, bali yeye ndiye mwenye kufisha vitu. Wa huwa almubdiu almuidu, na yeye ndiye mwenye kuanza mwenye kurudisha. Qala Allahu azza wa jalla, wala tad'u ma'a Allahi ilahan akhar La ilaha illa huwa kullu shay'in halikun illa wajhah lahu alhukmu wa ilayhi turja'un. Msimwabudu pamoja na Allah mola mwingine. La ilaha illa hu, hapana mola mwenye kuabudiwa kwa haki isipokuwa yeye. Kullu shay'in halikun illa wajha, kila kitu kitakufa, kila kitu kitamalizika isipokuwa uso wake. Lahu alhukmu wa ilayhi turja'un, ni yake yeye hukmu na kwake yeye mtarejeshwa. Waqala ta'ala kullu man 'alayha fan wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram. Qawluhu wala yakunu fil kaun, wala haiwi hapa duniani ghairu ma yurid, isipokuwa anachokitaka yeye ndicho kinachokuwa. Wala yakunu fil kauni ghairu ma yurid. Walmuradu bil iradati huna al iradatu al qadariyatu al kauniyya allati la budda likulli shay'in minha wala mahisa wala mahida li ahadin anha. Maksud muradi wa irada hapa aliposema munfaridun bil khalqi wal irada ni irada alqadariyatu alkauniya ambayo lazima kila kitu kitokee vile alivyokikadiria Allah subhanahu wa ta'ala, kitokee, kitatokea vile vile hapa duniani. Na hii ndiyo mashia, hii ndiyo mashia. Qala wa hiya la budda likulli shay'in minha, lazima kila kitu alichokitaka Allah na kukikadiria lazima kiwe. Wala mahisa wala mahida li ahadin anha, hakuna makimbilio, hakuna kupotoka kwa yoyote na hiyo irada hiyo kadaria kaunia. Lazima lilolitaka Allah litokee, litatokea. Hawezi mtu akakimbia na kadari ya Allah au hicho alichokitaka Allah kitokee, hawezi akafanya kisitokee. Wa hiya mashi'atullah ashamilatu wa qudratuhu nafidha, na irada hiyo kadaria kaunia ndiyo kutaka kwa Allah kunakoenea na ndiyo uwezo wake annafidha, wenye kupitisha kila kitu. Fama shaa Allahu ta'ala kan wa ma lam yasha lam yakun, analotaka Allah subhanahu wa ta'ala huwa na asilotaka haliwi. Fahuwa subhanahu alfa'alu lima yurid, Allah subhanahu wa ta'ala ndiye mwenye kufanya anavyotaka. Wala nufudha liiradati ahadin illa an yurid, hakuna kupenyeza kwa kutaka yoyote isipokuwa alilotaka yeye. Hakuna lolote linalofanyika lenyewe kwa wenyewe kwa kutaka kwake isipokuwa kupitia kutaka kwa Allah azza wa jalla. Hadhihi almashia alirada alqadariya alkauniya. Irada ziko sampuli mbili, Alirada alqadariya alkauniya, na hii ndiyo mashia, na alirada shar'iyya diniya. Qala wama min harakatin wala sukunin fi samawati wala fi al-ardi illa biiradatihi wa mashiatihi, hakuna harakati yoyote wala kutulizana kokote mbinguni wala ardhini isipokuwa kwa kutaka kwake Allah subhanahu wa ta'ala. Walau shaa adama wuqu'ihi lam taqa, lau Allah alitaka kutotokea kitu hicho hakiwezi kutokea. Walau shaa adama wuqu'iha lam taqa, lau Allah angetaka kutotokea vitu hivyo visingetokea. Wa wurudu dhalika fi nususi alkitabi wassunna ma'lum, na kuja hayo katika nususi za Qur'ani na hadithi kunajulikana. Ka qawlihi tabaraka wa ta'ala fa'alun lima yurid, hadhi irada qadariya kauniya. Kadhalika qawluhu ta'ala fa arada rabbuka an yablugha ashuddahuma. Kadhalika qawluhu ta'ala wa idha aradna an nuhlika qaryatan amarna mutrafiha fafasaqu fiha fahaqqa 'alayha alqawlu fadammarnaha tadmira. Qala Wa hadha al-amru al-qadariyu al-kauniyu ghairu al-amri ash-shar'i, jambo hili ambalo liko katika makadirio ya Allah, hadha al-amru al-qadariyu al-amri ghairu al-amri ash-shar'i, amri hii qadari kauni ni isiyokuwa ile amri ya kisheria, ndio hiyo irada, al-irada ash-shar'iyya ad-diniyya. Kwa hiyo farqa baina al-irada al-qadariyya al-kauniyya na irada ash-shar'iyya ad-diniyya. Al-irada ash-shar'iyya ad-diniyya hii haiwi isipokuwa mambo ambayo anayapenda Allah, mambo ambayo anayapenda Allah yanatokea. Waqad taqau waqad la taqau, huenda yakatokea na yasitokee, anayoyapenda Allah azza wa jalla kisheria. Fa inna Allaha la ya'muru bilfisqi shar'an wala yuhibbu alfasiqin wa innama huwa amru takwin. Allah haamrishi maasi kisheria wala hawapendi watu wa maasi, wa innama huwa amru takwin, isipokuwa hiyo ni amri ya takwin, amri ya duniani, ameshapangilia hivyo Allah azza wa jalla. Ala tara anna alfisqa illa, huoni kwamba fiski maasi ni illa, ni ugonjwa. Haqqa alqawlu alaihim, tayari kauli imeshapita kwa hao watu wa maasiya. Wa haqqul qawli haqqa alqawli alaihim illatun litadmirihim, na hiyo kupita kauli kwao watu wa maasiya ni sababu ya kuangamizwa kwao. Wa hakadha al-amru sababun lifisqihim, ni kama hivyo amri ni sababu ya maasiya yao. Wa muqtadhi lahu, na lenye kuhukumu hilo la kuadhibiwa kwao. Wadhalika huwa amru takwin, hii ndiyo amri ya takwin, kupatikana jambo na kuwa jambo ambalo tayari Allah subhanahu wa ta'ala ameshalikadiria. Waqala ta'ala yuridu Allahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra, Allah anawatakia wepesi, hawatakii uzito nyinyi. Innama amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Kadhalika yaqulu ta'ala waman yuridi Allahu fitnatahu falan tamlika lahu min Allahi shay'a. Wa yaqulu ta'ala ulaika alladhina lam yuridi Allahu an yutahhira qulubahum. Wa qawlu Nuhin liqaumihi wala yanfa'ukum nushi in aradtu an ansaha lakum in kana Allahu yuridu an yughwiyakum huwa rabbukum wa ilayhi turja'un. Nasaha zangu hazitawafaa nyinyi nikitaka kuwapa nasaha, ikiwa Allah hataki, yuridu an yughwiyakum, ikiwa Allah anataka kuwapoteza nyinyi, mimi nasaha zangu hazitakuwa na manufaa. In kana Allahu yuridu an yughwiyakum, ikiwa Allah anataka kuwapoteza, huwa rabbukum wa ilayhi turja'un. Wa qawluhu faman yuridi Allahu an yahdiyah yashrah sadrahu lilislam wa man yurid an yudillah yaj'al sadrahu dayiqan haraja kaannama yas'adu fi as-sama. Allah subhanahu wa ta'ala akitaka kumuongoza mtu hukunjua kifua chake kwenye Uislamu, na akitaka kumpoteza mwingine yaj'al sadrahu dayiqan harajan kaannama yas'adu fi as-sama, anajalia kifua chake ni dhiki, ni uzito, kama kwamba anataka kupanda mbinguni. Akitaka kumpoteza mtu asimsilimishe, abaki katika ukafiri wake. Yaj'al sadrahu dayiqan harajan kaannama yas'adu fi as-sama, kama anataka kujilazimisha kupanda mbinguni. Wa qawluhu ta'ala wa idha arada Allahu biqaumin su'an fala maradda lah, Allah subhanahu wa ta'ala akiwatakia watu uovu, adhabu, hakuna kuirudisha adhabu hiyo. Wa qawluhu ta'ala wa anna Allaha yahdi man yurid. Wa qawluhu ta'ala qul faman yamliku min Allahi shay'an in arada an yuhlika al-masiha ibna Maryama wa ummuhu wa man fil ardi jamia, waambie nani anayemiliki kwa Allah jambo lolote ikiwa Allah anataka kumwangamiza Masihi ibn Maryam, Isa ibn Maryam na mama yake na walio duniani wote, nani atakayeweza kuzuia adhabu hiyo? Waqala ta'ala qul man dha alladhi ya'simukum min Allah in arada bikum su'an au arada bikum rahma, waambie nani atakayeweza kuwahifadhi nyinyi na adhabu ya Allah ikiwa Allah anataka awatakia adhabu na uovu, nani atakayeweza kuzuia na kuwahifadhi na uovu huo na adhabu hiyo? Au arada bikum rahma, au anawatakia rahma, nani anayeweza kuzuia rahma ya Allah? Wa qawluhu ta'ala qul faman yamliku lakum min Allahi shay'an in arada bikum dharran au arada bikum naf'a, nani anayeweza kuwamilikia jambo lolote kwa Allah, Allah akiwatakia madhara au akiwatakia manufaa, nani anayeweza kuzuia madhara hayo au manufaa hayo? Wa qawluhu ta'ala yuridu Allahu alla yaj'ala lahum hadhan fil akhirah. Wa qawluhu man kana yuridu al-ajila ajjalna lahu fiha ma nasha'u liman nurid. Wa qawlu sahibi Yasin a'attakhidhu min dunihi aliha in yuridni ar-rahmanu bidurrin la tughni anni shafa'atuhum shay'an wala yunqidhun. A'attakhidhu min dunihi aliha, hivi nifanye waungu wengine badali ya Allah. In yuridni ar-rahmanu bidurrin, Allah akinitakia madhara, la tughni anni shafa'atuhum shay'a wala yunqidhun, shafaa yangu haitawatosheleza nyinyi jambo lolote wala haitawaokoa shafaa yangu hiyo. Waqala ta'ala qul afara'aytum ma tad'una min duni llah in aradani Allahu bidurrin hal hunna kashifatu durrihi au aradani birahma hal hunna mumsikatu rahmati. Waambie, mnaonaje nyinyi hivyo mnavyoviabudu badali ya Allah, Allah akinitakia madhara, je, vitu hivyo mnavyoviabudu badali ya Allah vinaweza vikazuia madhara yake? Vinaweza vikaniondoshea madhara hayo? Au Allah akinitakia rahma, je, vitu hivyo mnavyoviabudu vinaweza vikazuia rahma ya Allah? Wa qawlu nabii sallallahu alayhi wasallam man yuridillahu bihi khairan yufaqihuhu fi ddin. Wa qala sallallahu alayhi wasallam man yuridillahu bihi khairan yusab minhu. Wa qala sallallahu alayhi wasallam idha arada Allahu rahmata ummah qabadha nabiyaha qablaha wa idha arada halakata ummah adhabaha wa nabiyuha hayy. Allah anapowatakia umma khair, qabadha nabiyaha qablaha, humfisha mtume wao kabla yao. Wa idha arada halakata umma, akitaka kuwaangamiza umma, adhabaha wa nabiyuha hayy, huangamiza umma huo na hali mtume wao yuko hai. Fa aqarra ainahu bihalakiha, hufurahisha macho ya mtume wake huyo kwa kuwaangamiza umma huo uliomkadhibisha. Fa aqarra ainahu bihalakiha, hufurahisha macho yake kwa kuangamiza umma huo ambao umemkadhibisha mtume wao. Idha arada Allahu bi'abdin khairan ajjala lahu al'uqubata fi dunya wa idha arada Allahu bi'abdin sharran amsaka anhu bidhunubihi hatta yuwafa bihi yawma alqiyama. Allah akimtakia mja wake kheri humharakishia adhabu hapa duniani. Ajjala lahu al'uqubata fi dunya, humharakishia hapa adhabu duniani, matatizo mengi. Wa idha arada Allahu bi'abdin sharran, akimtakia mja wake shari, amsaka anhu bidhunubihi hatta yuwafa bihi yawma alqiyama, hujizuilia na madhambi yake mpaka humtekelezea adhabu yake siku ya Kiyama. Wa idha arada Allahu qabla abdin biardin ja'ala lahu ilaiha haja, Allah akitaka kumfisha mja wake katika ardhi fulani, jaala lahu ilaiha haja, humjaalia kwenye mji huo, kwenye ardhi hiyo haja fulani, huenda huko. Idha arada Allahu qabla abdin biardhin jaala lahu ilaiha haja. Unaelewa? Qala akhrajahu Tirmidhi fi al-Qadar babu ma jaa anna an-nafsa tamutu haythu ma kutiba laha, mtu anakufa pale alipoandikiwa afe. Ndio idha arada Allahu qabla abdin, Allah akitaka kumfisha mja wake biardhin, katika ardhi fulani, jaala lahu ilaiha haja, humjalia na haja kwenye mji huo, kwenye ardhi huyo, ana haja fulani, enda huko. Kumbe kule kule ndio atakapofia kule. Wama tadri nafsun madha taksibu ghada wama tadri nafsun bi ayi ardhin tamut, hatujui tutafia wapi. Qala idha arada Allahu bi ahli baitin khairan adkhala alaihim baba rifqi, Allah akiwatakia watu wa nyumba fulani kheri huwaingizia mlango wa upole. Idha arada Allahu biqaumin adhaban asaba man kana fihim thumma bu'ithu ala niyatihim, Allah akiwatakia watu adhabu, asaba man kana fihim, huwapata na kuwaadhibu wale waliokuwa katika wao, kisha wanafufuliwa kulingana na nia zao. Idha arada Allahu biqaumin adhaban asaba man kana fihim, Allah subhanahu wa ta'ala huwapata na huwaadhibu wale waliokuwa katika watu hao wameandikiwa kuadhibiwa, kisha wanafufuliwa wengine kulingana na nia zao, wale ambao hawakuwa ni katika watu wa maasi. Wal atharu nabawiyatu fi dhalika kathira, athari za Mtume, hadithi za Mtume katika hilo ni nyingi. Wakadhalika lafdhul mashia fil kitabi was sunna, hii ni irada. Hii yote hii ni irada, anaelezea al-irada al-qadariyya al-kauniyya, alivyotaka Allah ndivyo itavyokuwa. Qala wakadhalika lafdhul mashia, al-irada al-kauniyya al-qadariyya ndiyo al-mashia. Kwa ni hivyo hivyo lafdhi la mashia fil kitabi was sunna, wa wuruduhu ma'lumun, kuja kwake nako lafdhi hilo la mashia kunajulikana katika Qur'ani na sunna, ka qaulihi ta'ala walau shaa Allahu maqtatala alladhina min ba'dihim min ba'di ma ja'atuhumul bayyinat walakin ikhtalafu faminhum man amana wa minhum man kafar walau shaa Allahu maqtatalu walakinna Allaha yaf'alu ma yurid. Wa qala ta'ala wa kadhalika Allahu yaf'alu ma yasha. Wa qala ta'ala walau shaa rabbuka ma fa'aluhu walau shaa rabbuka la'amana man fil ardi kulluhum jami'a walau shaa rabbuka laja'ala an-nasa ummatan wahida walau yasha'u Allahu lahada an-nasa jami'a walau shaa Allahu lajama'ahum 'ala al-huda walau shi'na la'atayna kulla nafsin hudaha. Wa qala ta'ala walau shaa Allahu lantasara minhum. Wa qala wala in shi'na lanadhhabanna billadhi awhayna ilayk. Wa qala ta'ala fa in yasha Allahu yakhtim ala qalbik. Wa qala in yasha yudhhibkum ayyuha an-nas wa ya'ti bi akharin wa kana Allahu ala dhalika qadira. Wa qala ta'ala latadkhulunna al-masjida al-harama in sha'a Allahu aminin. Wa qala ta'ala innama ya'tikum bihi Allah in sha'a. Wa qawluhu an imam al-hunafa wala akhafu ma tushrikuna bihi illa an yasha'a rabbi shay'a wasi'a rabbi kulla shay'in ilma. Wa qawluhu 'an adh-dhabih satajiduni in sha'a Allahu min as-sabirin. Wa qawluhu 'an Shu'aib alayhi salam wama yakunu lana an na'uda fiha illa an yasha'a Allahu rabbuna wasi'a rabbuna kulla shay'in ilma. Wa qawluhu 'an Yusuf udkhulu misra Insha Allahu aminin. Wa qawluhu an Musa satajiduni insha Allahu sabira. Wa qawluhu an qaumi Musa wa inna insha Allahu lamuhtadun. Wa qawluhu linabiyihi sallallahu alayhi wasallam wala taqulanna li shay'in inni fa'ilun dhalika ghada illa an yasha Allah. Tutakuja kuzimalizia kesho aya hizi, ni nyingi, eh? Ni nyingi aya zinazoelezea mashia kutoka kwa Allah azza wa jalla. Hizi aya hizi mpaka mwisho huku wa safha hii nyingine inaelezea mashiatullah, kutaka kwa Allah azza wa jalla, hiyo al-irada al-qadariyya al-kauniyya. Hadha wallahu a'lam, sallallahu wasallam wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in.